Ngoma ya Kwetu TV.
Ngoma ya Kwetu TV.
It's very heavy. You know how women will put on pads and they are very, very heavy. Even the blood has gone to the knicker.
Wakati
Ngoma ya Kwetu TV, watazamaji wapendwa, hapa niko Sweswe na siku ya leo ni baada ya kupiga paparazi kusikia sikia maneno. Nilikuwa natembea na kamera yako ya Ngoma ya Kwetu TV pamoja na Steve Kiesi Kazemas. Tunapita tunakuta kuna Vision Group hapa Sweswe, mnaangalia nyuma yangu kuna bana ya Da Vision Group, ni miongoni mwa vikundi ambavyo vinawasaidia wakina mama na wakina dada ambao kwamba walikuwa wame lose hope, na kwa sasa na wakina baba wanakuja kujifunza mambo fulani fulani. Leo kulikuwa kikundi kingine ambacho kiliweza kushirikiana na Vision Group ili kuenda kuwafunza wakina mama, wakina baba, wakina dada mambo ya kuweza kujikinga ili kukinga afya yao na kuchunga afya yao ili afya yao iendelee vizuri. Mtazamaji mpendwa wa Ngoma ya Kwetu TV, usiondoke kwenye TV yako. Mama Farida Luanda, pasina kumsahau Alpha na wengine wote ambao kwamba wanapenda fuatilia vipindi vya Ngoma ya Kwetu TV, na waalika sana pamoja na KSTC Kazemas, twende tujifunze kwa pamoja na tuelewe kitongore ni kitongore gani na ni kwa nini kilipenda kujiunga na Da Vision Group na ni kwa nini walichagula ni kambi ya Chakatuja wakitumikia na kinatokea sehemu gani ndani ya nchi ya Uganda. KST Steve Kazemas, watazamaji wangu wapendwa, na wasema shukrani sana.
Kama public toilet. Wese uko nayo masomo ama kunyumba utumikishake nini wewe peke. Meso unaenda pale unajikaza, unamaliza, unakula, unaanika, itakusaidia usipate usikuwe nini infected. Ndio vile alikuwa anapenda zungumzia.
Yes.
Kisha na April wiki sita haitayana.
And some people may use it and even you feel like this side is really full.
Na mwingine anaweza tumikisha na ile ile saa hii ngambo yote inayala.
Even this side is showing that it's really full.
Na ile ingine ngambo yote inaonyesha gisi inayala.
Can you put somewhere here?
Oh.
Yeah. Okay. When after removing it, and it's very heavy. You know how women will put on pads and they are very, very heavy. Even the blood has gone to the knicker.
Wakati ule sasa unakutana iko kilo kilo sana mpaka damu inaenda mpaka kupaleso.
For your sake,
Kungambo yako.
if you have many or two or like three,
Wakati uko na mbili tatu ama za kuzidi.
kindly soak it.
Kwa hiyo uitie mumai, uitrampe.
If you have Omo or detergent,
Kama uko na omo ama ile maji detergent maji, uitrampe.
you soak it, the blood comes out.
Damu itoke.
It's called rinse. Yeah. Kukamula. You understand? Then you get the Omo,
Kisha ukamate omo, ndio sasa uifule.
then you wash it, because you know you have a very heavy flow and this thing is very, very, you're going to use it again.
Maana pale unajua ke damu yako inatokaka sana na hii haitaweza.
After the Omo, then apply, in case you have the soap,
Kama uko na savo pia kushatia omo,
then wash it.
fula tena na ukatumikisha savo.
Don't hang them inside your house when sun is outside.
Na usizianikie ndani ya nyumba wakati jua iko nje.
As well, we advise ladies, when you wash your knicker, hang it out.
Na kwa hiyo tuna watu tunashauria wanamke wakati unafula kaleso yako usianikie ndani.
Because inside the germs can't die.
Kwa juu ndani mikrobi haziwezi kufa.
Suppose this house is all closed
Na kwa mfano hii nyumba yote inafungiwa.
and you hang in your knicker,
Na unakaushia ndani kaleso yako,
it will just get dry.
itakauka.
But it may get that smell.
Itabakia na kaharufu kama hivi.
If at all it's your clothes and you wash it,
Kwa Kwa mfano kama iko nguo yako na unaivala na unaianikia ndani,
You hang it inside, it may get, you know, that smell.
itabakia na kale kaharufu.
But when you hang it outside, you won't hear the germs are killed.
Me wakati sio unaianikia nje, utakia sikia ma microbes zinakufa
The pad and the knicker, at least, okay, in a month, do it like, okay, thrice.
in the house.
Like the knicker, like outside, to hang it outside.
So mwezi hata kwa wakati soko nafula makalesha kuifanya hata mara pili kuanika nje. Usikuwa unazianikia tu ndani.
Yes.
Juu wakati unaanikia ndani mikrobi zote hazitokaki.
We are praying we get more people to fund us.
Tuko naomba tupate watu wa mingi watatusupport.
We want to bring this initiative, you guys, to learn how to make this.
Tunapenda tulete hii initiative yenyewe mjifunze gisi ya kufanya hii malaika.
For ladies to learn how to make this for ourselves, because it will help for the girls.
Banamke wajifunze gisi ya kufanya hii kwa peke. Juu ni ya maana sana kwa wanawake.
Any question? Now question.
Kuna swali, tunafika wakati ya swali.
I give it to a lady, or you take it for
Utapelekea kwa dada.
the sister? Some my pads here, where are they?
Party zangu zilikuwa hapa, ziko wapi?
My pads here. Okay, good.
The questions.
The question, yes.
You said it has a warranty of 12 months. Is it only specific for 12 months or you can use it for above 12 months?
Because we are vulnerable or we don't have, because we are facing, we call it period poverty. Yes, you know, we may extend, maybe we've not yet got the way we use our knickers. Do you know that wear knickers, you have to wear knickers for 3 months, but we extend even more than a year because we don't have, as we pray for people to give us.
So swali yake ni hii, aseme unasema ke hizi zinapasha fanya miezi 12. So ziko tu guarantee kufanya ile miezi 12. So anajibia hivi, anasema ni kwa juu tuko na ile menstrual poverty ndio anaita, na hakuna mwai. Unaweza fanya nini? Unaweza ivukisha, atajua hakuna mwai. Me ukumbuke kama caleçon nazo tunapasha zivala tu mu 3 mois, après 3 mois unapasha tupa caleçon. Me unakutanaka tunafuata na caleçon desa. Juu ya nini? Umaskini. She has laughed.
She had a question. This one had a question.
Uko na swali ama weshauliza?
Niko na swali ya kuuliza kama.
Blaze, should we continue?
Because yeah, because it is cheap for the government to provide.
This side. But they're using that
Oh,
Okay, let me ask her, what basically do they use? Do you use this one which they first shake, then they inject, or this one which they use the injection to pull out the medicine?
So banatumikishaka gani? Ile ni wanaanza tingiza tingiza ama ile wanakokotaka tu ama ile ya kutingiza tingiza mbele ya kupiga?
Banakokota banatia.
Yes.
So the 3 months family planning method you are using, it's a hormonal family planning method.
So ile family planning ya 3 mois ni wanaita hormonal family planning method.
So if you get a hormonal family planning method,
So ukipata ile hormonal family planning method,
oh, sorry, there are side effects. Interpret for her. There are side effects as well. Okay, let me state this. Family, the way they have been, you understand?
so ile family planning tunafanyishaka iko hormonal na ina dependre na hormones za mtu. Hormones ndio ile mahormones za mtu. So inaweza nikubali mie, haita change kitu mumwili yangu. Inaweza kwake yeye inamchange, inamvimbisha, inamgondesha, inamfanya. So ina dependre na hormones za mtu.
It just appreciates your body.
Maki inakubali mwili wako ama haikubali.
Some people lie to you, like taboos or myths which are there about family planning. They have to first check your blood
Kuko ile matabu ziko pale vile sema anapasha kwanza kupima damu yako.
so that you get to know the family planning method you're going to use.
Juu bapashe kujua kama family planning method gani utatumikisha.
That's not true.
Ile sio kweli.
Doctor, do we have to? Do you check blood for a family planning method?
yes.
It's not there.
Maybe we shall look at some other histories, like we take the history of blood pressure, maybe any risk.
Yeah, true. Diabetes, HIV, taking maybe medicine for HIV.
Yes, maybe HIV, diabetes, sickle cell, because they can be risk to some of the especially that are hormonal.
Yeah. And they actually, Like, okay, let's give an example. If you have HIV and you're taking tablets for HIV, most times some family planning methods won't work for you. Am I lying? They may give it to you, but it's not going to work.
So na ingine wakati sio uko na sida na uko natumikisha vidonge vya sida, hata wakupatie ile family planning za mingi hazitumikake.
So let's go back to her question.
Acha turudilie kuswali yako.
So what the way I've told you that family planning appreciates your body. If you face a challenge of, she told me a challenge of
Like after the extension of 3 months, then the next seventh month, then it is now bleeding.
3, okay. Sometimes for us, we consider it that the medicine is still in your body.
So sisi tunakonsidera kama ke dawa kingaliki mu mwili yako
Your body. So what happens that since you've not, the body has not been releasing blood for the past months, you understand, it may decide to do that, react that way because of the medicine. Now the medicine is done, it has been diluted in the body, it's not there.
in the body. So na ile inatokeaka juu itakuwa juu ya nani, ile miezi yote ilipita ulikuwa ufanye nini, autoke damu, na kwa sasa ile dawa ishafanya nini, isha mumwili, ishakuwa diluted mumwili, ishapotea potea. So ndio maana nguvu ya dawa ishaisha, ndio damu sasa inaanza fanya nini, inaanza toka.
But we don't advise that if you see that blood exceeding, is it 21 days? 21 days for you to sit and be relaxed, because we find out some ladies bleed for like 3 months, 4. Someone says, I've been bleeding for six months. Me, since I got a family planning, I've been bleeding for a whole year. You understand? The moment you realize that, go to the hospital. If you can really afford, go and buy tranexamic acid. Does it will stop that blood coming.
So na ingine si hatuwezi kushauria kama ile inatokea then unaikala tu pale ile mwezi mzima, pengine weshasema oh, mie nishafaa mwaka mzima niko natoka miezi 3 nini. Hapana, usibakie vile, enda kunini hospitali wa kuangalia, na kama uko na ile mwaye unaweza ule tranexamic acid inaweza saidia juu ya kunini ya kufunga ile damu.
So the next time, I don't advise you to go back on the same family planning method.
Na kwa wengine wakati siwezi kushauria uende kwa ile ile family planning method walifanya ushanje
You change. So that we can see basically what suits your body.
juu tuangalie ya wapi ndio iko inaendana na mwili yako, ndio hiyo.
Your body. Yes, that's it.
Just of refugees and maybe low limited setting. So you find that we have the village health team and he has a couple of people that he works with. So I would encourage Nana, as you are telling them about all this, you find that they may need to get the service at the hospital or health centers. So utilize the village health team, speak to them, and they could address all your problems.
True.
Or yes, they can help you even reach those health centers very easily than you going there yourself.
Consult.
So when you reach the village health team, those people, there are many ladies and women, even the gentlemen are there as village health team. They could advise you what to do, and even they can go and bring the service at least closer to you than you going.
So juu tuko mbarefugee na mwaiko tofauti ni kuangalia jinsi tunaweza collaborate na ba VHT, unabambia ba VHT shida yako, so hata wewe kufikia kule kwa hospitali kupata ile nani solution itaweza kuwa vigumu. Mimi wakati sio naambia VHT anaweza enda beba kule rapport, maybe wataleta daktari ama wataleta ile mwatabifanyizia na vinasaidia unatumikiwa huko.
Any other question? Any other question? Yes.
Question yangu ni hivi. Ninajua hapa Uganda tunaishi sehemu ya wengi mu maisha ya kulokota machupa, kulokota makarton, eh? Ile mabox. Na mimi nakota hii ma bitu bimoya biko pale ni ya makaratasi. Na mimi najua kama mara nyingi hii makaratasi zinasaidia vingine kama vile mabox banaenda kuzitengeneza tena. Yaani tuseme kuna bitu ene batu wanalokotaka vipande ya mabidon, mascrap. Scrap ya hii ayo hairuhusiwi ayo kulokota kusudi berudishe kwa mashini, ama ayo hawezi rudisha tena, kwa sababu kila kitu hapa Uganda na scrap yake na inafanya mtu aishi kesho.
Ama sababu ya hayo inakuwa na mikrobe sana zaidi, ndio maana hayo amuirudishake tena kule kumashini. Sio kama mnanielewa. Hey, kavera yote wanaiokota.
I think they didn't utatranslate ama ni translate?
Ndio nilipenda nijue.
Reply. You can just reply.
Sisikie mnasema.
Yeye anatafuta jibia, alisikia swali.
So nikauliza kama pastor ulikuwa sema scrap ya hizi.
Juu sio mie mwangu mnyumba mko watoto tuseme saba. Na wale wote saba muko wanamuke.
Ndio.
Banaweza uza hivi hii mascrap, hii makaratasi inaweza kuwa fungo kabisa ya mingi.
Mm.
Na ile fungo ya mingi mu makarton inaweza pese 1 kilo 2 kilo. Na ile 2 kilo kule ku machine banaizuia hayo hawezi rudisha tena. Juu ni scrap.
Can be recycled again as scrap.
You interpret.
Let me assist you. So he was trying to mean that here we do see people recycling bottles and also scrap, and which is also a source of income. So, like for example, I have like 7 kids or 10, and like 7 of them go under menstrual period. So you might find that in a month I have a lot of packages. So is there any possibility of also recycling these parts so that maybe it can be earning, so it can be taken to the company and they make others from what we have recycled?
We can't.
Whisky baba alisema juu ya mazingira, kusema wakati unatia ile kavera mubudongo inaharibisha mazingira na
Because you said about environment conservation, and when you say when you just dump it in the garden, maybe it will spoil that.
Okay.
So
Why these ones?
I think we should have a break.
Okay. Yeah.
Yeah, that's okay.
They can have, as we are talking.
Yeah, they can go and
They can go and have.
Pengine wanaweza kuwa sisi tunaongea, just take breakfast.
So these ones we can't recycle. Even you can feel it. Okay, let me give you a chance to feel it. You can feel it. You see the difference? This is something made of another material. This is something plastic.
okay.
You understand? And
Unaona huko sawa na mali. Unaona saa banabukunja hivi anavutia nani mwani wa kutupa juu haiko saa kukauka.
you feel?
Sasa kinachanika. Maana mtu tunaweza jua unamtupa hapo na kulunguza.
You see? You feel?
Aha, hii. Ndio wanasema tunaweza ifula unaianika inakauka, sasa mtu anatumisha tena. Ni hii yayo ni ya kutupa tu.
Usage unique.
Hii ni disposable.
Na hiyo nayo unaweza itupa Aprili mamiezi 12.
Eh, sasa
Yeah. Na hapana hawezi recycle.
hii haiko sawa, hii ni usage unique, hii ni kutupa pale pale sawa unatosha.
Now yeah, exactly.
Yeah.
Na haiwezi rudia tena mkampuni sasa mzee kwa nasema hapana.
Eh, sasa.
Sasa okay.
No pastor yenzu jata na mkampuni.
Sasa dokta, ukiangalia unaweza njia kule na mpaka kufika mwisho. Banamuke abanikake hii inji. Mara mingi banayanikaka ndani. Mwananikia nje wanamuita mkiswahili ya kule kwetu aseme iko mtu mwenye iko mchafu. Ona huyu iko naanika hivi vitu nje na bapashe kuanikia nje.
That's why they put leso.
Bana siasa ka
Kaisu.
Eswime.
sume yulu ya
Okay.
Leso to cover.
Okay.
hiyo mtu asione.
Ndio. Sawa, ile tu.
Watazamaji wa Ngoma ya Kwetu TV, tayari tumemaliza, tumeanza kwa pamoja na tunamaliza kwa pamoja, lakini sai acha history tuliwaambia ya kwamba kuna kitongore ambacho kilikia kufundisha wakina mama na wakina dada hali gani ya kuishi katika maisha ya mkambi na gisi ya kuweza kujiprotect na magonjwa fulani fulani. Watazamaji, kitongore kinaitwa mnasoma nyi peke hapa yulu yangu. So na kwa karibu yangu hapa niko naye kiongozi. Jambo mzee.
Jambo hapo.
Unaweza ambia watazamaji nuko na waangalia kwa majina wanakuita nani na unatumika na kitongore gani na ni kitu gani ambacho mlikiafanya ndani ya kambi ya Kyakato?
Kwa majina Menjo Kajunga Blaise Joshua. Niko Kongole, nilizaliwaka hapa na nishaikuwa refugee na napenda sana wa refugee juu niko permis mfamia wa refugee. Ya sie ni organisation wanaita Refugee Healthcare Providers Initiative. Main objective yetu ni kusaidia wakimbizi kupitia matunzo mbalimbali juu Kwa équipe ya badokter mbalimbali kuanzia kwa spécialiste, ba infirmier na watu mbalimbali.
Ndiyo.
Ya tulikuya hapa kufanya partnership na organization wanaita DA Vision.
Okay.
Hapo ndio walituinvite hapa, tukasema acha tukie tuangalie activité gani za wanafanya, tuone mahali kwa tunaweza changia na sie comme ça tusaidie sisi wote wa refugee, juu hatujue ya kesho itakuwa ye.
Naam. Ndiyo. Ndiyo.
Ya leo tukasema acha tukuye tujuane kwanza, juu hawezi ingia mu nyumba ya baba yako na umsalimie, haikuwa mzuri.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Tukasema acha tukie hapa, tukaanza na kuwafundisha sexual reproductive health, SRHR.
Naam. Yeah.
Hiyo ni inaonyesha juu ya hygiene, menstrual hygiene na gisi ya kusafisha mwili surtout kwa wanamke kujua règles zao na gisi ya kutumisha pads and so on.
Yes. Naam. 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 Naam.
But in the future tuko na programs ya kujenga pa clinique, pharmacy, Selux Mungu atatuwezesha, na ile itasaidia juu ya wakimbizi na juu ya umoja ya wakimbizi wote.
Naam. Naam. Naam.
Ya njo ile tulikiafanya huko na tukaleta quelque chose mkate jonzi kia fasi sa mgeni auleta hata kitu kitu kidogo juu ya famille.
Ndiyo. Kitu kidogo ya. Yeah. Kwa kisi umeweza kuangalia DA Vision Group partnership kati yako nyinyi, inasema ni Refugee Healthcare Providers Initiative. So unaangalia nyinyi kujiunga na DA Vision Group, je, itakuwa na matunda kule mbele kwa maisha ya wakimbizi?
Bo itakuwa na matunda juu sie atupende kuahidi kitu hatuwezi timiza. Unaona? Juu ya kwanza hatuna usaidizi yote ya kabambi menye sie ni kitu ke tunapenda ndani mwetu kusaidia wakimbizi, na ndio maana unaona tulitia transport yetu na magari yetu na tukakuya comme ça tu tuna ile upendo wa wakimbizi.
Naam. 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 Ndiyo.
Matunda iko juu sie tutapana matunzo kwa wakimbizi juu tuko na équipe ya badokter, unaona.
Ndiyo. Naam. Naam. Naam.
Ma siku za mbele tutakia hapa tunatia hapa tent hapa kwa tunalisha tent, tunatia different section, tunaanza tunapana madawa, tunafanya cervical cancer screening, HIV testing and so on.
Naam. Naam. Yeah.
Yes.
So sasa gisi tunawaangalia mlikuya mkatuletea kitu kadogo leo ndani ya mafunzo, wakati uliangalia wakimbizi ama wakina mama wakina baba bako wanauliza maswali kutokana na mafundisho ambayo mliwafundisha, mlikuwa mnajisikia namna gani kuangalia gisi wako wanauliza maswali kutokana na vile mlifundisha?
Bo tulijisikia mzuri because ukiona ba réfugiés biko na problème za mingi, wewe peke unaona gisi vita zilitu masasi ba M23 walitumiza kule Kongo na sio tunajialisha hapa.
Ndiyo. Naam. Naam.
Jua nini hatuwezi kuwa na ile upendo ya kia kuangalia tunaweza saidia wengine.
Naam.
Batu biko na batu wanapenda bajue mais abana ule mtu mwenye atabainformer, atabajulisha.
Naam. Naam.
Yeah, ile sasa tulikuwa nauliza makestion na jibia tupatia tena nguvu ya next time tena tutakuya tutafanya tena hii kazi tena zaidi.
Naam. Naam. Ndiyo. Yes. So message gani ambayo utaambia wakimbizi wote wende wenye sama wa kupata bahati ya kuya kuattend, yani kuparticiper kwa hii formation wala hii training ambayo mlikuwa nayo leo, japokuwa wa mingi hawakujua. So message gani ambayo mtaambia watazamaji biko wanatuona sasa ku TV ulimwengu mzima?
Naweza ambia wakimbizi ya kwanza tuko na upendo.
Naam.
Wakimbizi wa mingi muko kule Bulaya, hamuna upendo.
Naam.
Tukijiunga si wote limoya, tunaweza saidiana tena zaidi.
Naam.
Ukileta 1000 shilling, mimi naleta 1000 shilling, tunaweza fanya nini? Kitu kikubwa.
Ya maana. Naam.
Na venye biko hapa mchaka, mukuye tusaidiane limoya, mukuye musikie information.
Naam. Naam.
Kunapita vitu vya mingi tuliletea machakula nini na nini, unakiona kata kidogo, unaona ile tena kwa mzuri juu ya ushirikiano sote limoya.
Naam. Naam. Ndiyo.
Juu sote tuko nini, tunaitwa refugee.
Refugee. Naam. So tunashukuru sana kwa yote ulisema tena kwa majina ni nani?
Blaze.
Blaise.
Yeah.
Wanamuita mzee Blaise. Acha tuendelee na kuwauliza wengine hata katika lugha tofauti, tuwaulize. Acha yeye alikuwa ni miongoni mwa wastaff ambao walikuya. Na acha swali ya mwisho lakini nitaondoka. Hii ofisi yenu inapatikana Kampala sehemu gani?
Na iko Nsambya, just opposite La Chateau, ku Tirupati Mazima Mall. Yeah, level 2.
Ndio inapatikana.
Yes.
So muna operate mu Uganda nzima ama ni Kampala tu?
Tuna operate in the whole Uganda, mainly both urban and rural refugees, but mainly we are expanding our programs fasi yote.
All the 24 refugee camps, I think so, in the whole Uganda, yes.
Okay. Okay. So, mulijua Da Vision Group kupitia njia gani?
So tulijua the Vision Group through Madam Farida, their founder.
Yeah.
We kept in touch, yes, and she's the one who introduced us and made us meet with Abdul Karim, kisha tukaongea tena zaidi.
Okay, Farida Rwanda. Na tunakushukuru sana mkubwa Blaise na Mungu akubariki. Watazamaji wapendwa, kama mnapenda kujiunga na hii kikundi, namba zao ziko pale chini, mjiunge kwa pamoja na mambo mengine itaendelea mbele, sababu tusaidie wakimbizi katika njia nyingi na katika njia tofauti, njia za kuwapatia chakula, njia za kuwapatia dawa, njia za kuwafundisha jinsi ya kuchunga afya zao. Tunashukuru Refugee Healthcare Providers Initiative. Watazamaji wapendwa, tunasema shukrani Mzee Blaise.
Mama jambo, jina lako?
Jambo sana. Mapenzi Mshoshero.
Tuambie shida za kupitia santé yenye shida za mko nazo ku ngambo ya santé, anza tuelezee.
Kwa kweli kungambo ya santé bama shukuru kwanza groupe ya Da Vision. Juu Da Vision inafanya vitu vya mkubwa sana. Juu hiyo opportunité Da Vision inatupatia kuleta balimu banganga itatusaidia sana, kwanza wamama, watoto na batu bamingi mu community yetu ya Sweswe ya Kyaka. Juu kwa kweli tukuangalia magonjwa ziko acontaminer ba mama, surtout kwa hii ngambo imetufundisha juu ya cycle menstruel, gisi mwanamke unapataka date règle ya mwezi, tunajikuta kwa kweli magonjwa kama inakuwa ya mingi. Cha kwanza ni juu ya kukosa propriété, busafi iko kidogo. Unakuta bamama tunapata ma infection zinacontaminer bamama sana, na ingine na provoquer ile ma infection ni ile mama kutoka huko anaenda nazalia munjia, façon ye banamutraiter na kuwa mubaya, natuma bamama tunapata ma infection. Na ingine huko akuta magonjwa ingine iko sumbua humu munkambi, par exemple malaria. Malaria iko mingi sana, na saa banakupatia dawa ye haitatunza mzuri ile magonjwa. Huko akuta hatuna vipimo ya kupima fièvre typhoïde. Unafika kwa hospitali juu bapime fièvre typhoïde, banapima malaria, banakwambia hauna malaria, urudie kunyumba. Kumbe bangepima fièvre typhoïde bangejua ni nini ye unagonjwa, lakini juu habapime fièvre typhoïde banakwambia hauna magonjwa, unarudia. Na so unafika munyumba unajikuta mtu anakuwa lagoni, mtu anateseka, magonjwa inamsumbua, anakosa afanye nini. Humu mkambi muko magonjwa za mingi sana sana zinasumbua batu, juu kwa kuta bengine wanapata makansa, madiabète, sida, make magonjwa iko mingi, mais dawa iko kidogo sana. Mais lakini tunashukuru sana hii groupe ya Refuge Providers. Ile providers nayo itusaidie sana kuongeza dawa, juu dawa ikikuwa mingi batoto yetu batapona, bamama tutapona, na tukikuwa napata ile maCotex sagisi leo mumetupatia maCotex na sabuni, ni jambo ya mzuri sana juu itasaidia bamama gisi ya kugarder propriété, gisi ya kujichunga. Sasa tunaingia mu cycle na magonjwa itakuwa ya kidogo sana. Kwa hiyo tunabashukuru sana na tunashukuru kitongo yetu ya Da Vision kufanya hii kazi. Kwa kweli Mungu awabariki na karibu sana, muendelee kutuhudumia sisi sote. Asante.
How are you?
I'm fine.
Tell us about yourself and the health problems that you're facing in Kyaka 2 refugee camp and how do you want to be helped?
Ile mistake ukamera. Sasa unapiga riki pa
Well, my name is Ray Masleti. I'm a rapper. I'm a Congolese. I came from DRC. I'm a refugee in Kyaka 2 settlement, exactly living in Bukere. Well, I'm going to speak on behalf of the young girls living in this settlement. Of course, we are facing so many challenges. There are different problems that are happening, but some of the problems include poor sanitation. Most of the times, there is poor sanitation, there is menstrual hygiene and menstrual hygiene problems. Like you find a girl, she's suffering to find clean water and sanitary products. There is lack of sanitary products. There is also poor sanitation surrounding different toilets used by the public people and everything. And we would Like to be provided with, we would like to be empowered with adolescent SRHR. We would like to be counseled on how to handle stresses such as there was this time where we young girls face trauma and feel like stressed because like you want to address your problem to somebody, but you feel shame because they're going to mock you, and you feel stressed because you feel stressed regardless if they're going to help you after mocking you, but you feel stressed. So we would like to be counseled. We would like to get programs talking to girls how to handle menstrual problems and everything. Yeah, thank you.
Okay, thank you so much. Yeah, we are able to conclude our visit in Kyaka 2 refugee camp, and it has been an amazing experience. Yeah, our main role is to provide healthcare services without boundaries, and we call upon all the well-wishers, everyone who would want to be part of this noble cause. Thank you, and may God bless you.
And also, I would like to thank the providers. I would like to thank the Vision, the founders, and also the doctors who came to support us with some things. We are really appreciating the help that they're giving us. We are really thankful, and we welcome you back in the next times or generations there. Thank you so much.
Vile in charge wa Da Vision Group leo kupokea hawa wageni, Da Vision Group inasema nini kwa kukaribisha wageni kutoka Kampala?
Kabisa tunashukuru sana tena sana kuona wageni wanatukujia na kutuunga mkono. Kwangu mimi binafsi, mimi natoa moyo wa shukrani kwa wageni yetu kuona mambo yenyewe wanaleta, na kesho kesho yake nilishukuru sana sana, nilisikia wanasema avant watatia kwanza ka farmasi hapa kwetu. Niliona ni mambo ya maana sana juu watu wanateseka sana juu ya magonjwa kupitia ile mahopitali, kupitia nini, unakutana bitu mtu aenda kwa hospitali anashinda journée mzima hapati dawa, lakini gisi wageni yetu wanatunga mkono, mimi nafurahi sana juu nayo itatupatia mcommunauté yetu nguvu na kuona kama Da Vision inaendelea tu kutumika.
Also, kutokana na hii partnership ambayo mnaweza kuunga na hii kitongole inaitwa Refugee Healthcare Providers Initiative, weye vision yenu nyewe wawili ama malengo yenu nyewe wawili gisi mnafanya partnership ni kitu gani ambacho mnakiandaa juu ya wakimbizi wa Kyaka 2?
Tunaandaa sana kusema nini, tunapenda tutoshe tukanso kwanza ile kukosa nani ya santé. Tunapenda watu wote bakuwe na nani afya, na ile afya, tukikuwa na afya tutatumika, tutafanya nini sasa, communauté inaweza jifanzia kila kitu kupitia ile nani.
Je, na hii gisi kitongore nafika hapa ndio itakuwa ya mara ya kwanza ama watakuwa wanafanya muda wa siku ngapi tena warudie kuwafundisha watu?
Hapana, tuko nao kwa muda hata wa miaka 3, na tukitumika mzuri hata tutaendelea contrat yetu tutaendelea hata miaka ijayo.
Merci.
Asante.
Aso munaambia nini wale wenye banakosa bahati ya kuja kuattend hapa?
Tunawaambia tu nabo bajogee.
You know.
Bajogee kabisa juu Da Vision.
Merci. Eske tunaweza pigia Da Vision mikono pamoja na Refugee Healthcare Providers? Watazamaji wapendwa, tunasema shukrani.
Like we said in the beginning, we have a group of doctors that didn't come.
Hatufanyake reproductive health hiyo peke, tuko na équipe ya wadokteri.
So next time we might come here and do cancer, prostate, like we do everything. We go to the front line as well.
Tunaweza pia hapa tunatunza watu, tunawapatia madawa, tunafanya cervical cancer screening, tunafanya HIV screening na vitu vingine.
For example, we are now working with the Vision, so we go to the front line. For example, if you have an influx of people coming, say from Congo, and they're coming here, please let us know. We shall come to the front line and give the assistance that you need.
For example, tunaona jinsi Kongo kulikuwa mavita na watu walikuwa wanakimbia sana huku. Kama mtaweza tuambia, vizuri, tunaweza tunakuya tunapana matunzo na vitu vingine.
So lastly, we just want to give you our trust that this is not our last day here. We shall be coming. This is going to be our home.
Naweza waambia haiko ndio siku yetu ya mwisho kuya hapa, tutakuwa nakuya mara kwa mara, hii inakuwa sasa nyumbani kwetu.
Thank you. Thank you very much.
Watazamaji wa Ngoma ya Kwetu TV, aksanti sana kuweza kufuatilia namna gisi ilianza. Hata kama hatukuanza pamoja, lakini kuna vitu ambavyo kwamba tuliweza kuatilia ndani na mkao mwenye kuyaona. So The Vision Group, Mama Farida Lwanda, tunasema tena shukurani kwa kuweza kuikumbuka community ya Chakatu, sababu uliweza kuwaletea wanganga ambao kwamba wamewafunza mambo mengi sana wakimbizi, sababu kufanya hygiene, yani usafi wa mwanandani, usafi wa nje na pasina kuwabagua wakimbizi. Mliangalia gisi section ilikuwa ni baada ya kujifunza ama baada ya kusoma, wakimbizi ama wanafunzi ambao kwamba waliosoma walielekea pembeni na kujibu kunako maswali fulani fulani ambayo kwamba ya kuweza kugundua je, ni ukweli waliweza kuelewa yale ambayo kwamba waliwafunza. Mama Farida Lwanda, tunakupigia big salute sababu wewe ni mwanamke ambaye kwamba unajitoa, unajituma ili kusaidia jamii ya kambi yako ya wapi ya Chakatu. Tunaomba Mwenyezi Mungu ajalie kila la kheri, pasina kuwasahau watu wote ambao kwamba wanakunda mkono. Tunamwangalia Mama Paula, pasina kumsahau Odadi, pasina kumsahau vile vile Mama Karina, Mama Ali na watu wote ambao kwamba wanashirikiana na Vision Group. Watazamaji wapendwa, kama ni mara yako ya kwanza, don't forget to subscribe. Acha usisahau kujiabone, vile vile comment, share and like. Mungu awabariki. Bye bye. KST Steve Kazemas alikuwa nyuma ya makamera. Alo le padre, mimi nawasalimu na kuambia tena Mungu awabariki. Kwa hiyo hii kitongore haikukuya hivyo, ni baada ya kuwapatia mapepa kila mtu ajibie kwa yale ambayo kwamba aliyajifunza ndani ya darsa. Baada ya hapo waliweza kuwapatia watu kakitu kadogo kakukunya na kukula ili watu wajisikie mzuri. Na kwa hiyo tunawashukuru sana hii kitongore ama hii organization ambayo ilikuwa kuwafunza wakimbizi, iliweza kuwaletea sabuni, ikawaletea pads, ikawaletea sukari, ikawaletea mchele, ikawaletea buto, ikawaletea hata viovu na kakaunga kadogo, ili familia nyumbani waseme baba kuna sehemu ambapo walikuwa, na tunashukuru kwa yale kidogo ambayo ametuletea. Mtazamaji mpendwa, hata sisi Ngoma ya Kwetu TV hatukupata kwa ile masukari, hatukupata kwa sabuni, tulikuwa nyewe tunakamata mavideo wakatuima. Mungu awabariki sababu ndugu zetu walikula. Mimi nasema Mama Farida Lwanda, DJ Waxi, twende basi.